Juma, hebu tuambie sasa kwa mazingira ya uwanja ule ambavyo tunaufahamu CCM Kirumba, inaweza kuleta ushindani ule ambao tunapaswa kuuona wa dabi?
Ya, kwanza mimi nawapongeza TFF kwa kupeleka nusu fainali Mwanza.
Mwanza.
Unakumbuka mwanzoni ilikuwa ni Arusha, eh?
Yeah.
Yes, lakini ukitazama dabi ni moja ya mechi kubwa sana ya Simba na Yanga. Ukiachana na viwanja hivi vingine, uwanja wa kwa Mkapa ukiweka kando labda uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, uwanja unaofuata pia kwa ukubwa ni uwanja wa CCM Kirumba.
Uhuru.
Ni uwanja ambao pichi yake iko sawa sana sana. Nadhani bahati nzuri kwa wale ambao wanafuatilia hawezi kuwa na doubt na uwanja wa CCM Kirumba. Ni moja ya viwanja ambavyo vimebakiza vitu vichache viweze kuruhusiwa hata na shirikisho la soka la bara la Afrika CAF kwa ajili ya mechi za kimataifa. Kwa hiyo mechi hiyo kupelekwa Mwanza, mimi sina doubt. Ni uwanja ambao ni mkubwa ukilinganisha na kule Arusha. Uwanja wa Arusha pia Sheikh Amri Abeid pale ni uwanja ni mkavu sana ukilinganisha na uwanja wa CCM Kirumba ambao una unyevu unyevu kutokana na mazingira ya kanda ya ziwa pia. Kwa hiyo ni uwanja ambao ni mzuri kwa ajili ya fainali ya nusu fainali. Tunaweza tusiulinganishe na uwanja wa kwa Mkapa, eh? Lakini kwa level ya big match, ukubwa wake, mazingira ya watu kufikia pale na kanda ya ziwa, namna ambavyo watu sasa hivi wanapenda pia mechi hizi, tunatarajia kuona uwanja ukihosti mechi nzuri. Kwa hiyo mimi sina doubt now, nilivyoona uwanja wa CCM Kirumba nisema timu sasa zijiandae, kabumbu likapigwe pale. Kwa hiyo kwangu mimi nimebariki kwa mikono miwili na wala sina tatizo na uwanja wa CCM Kirumba, wala sina shida naam, uwanja uko vizuri,
Okay. Huna tatizo na uwanja wa CCM Kirumba, na tunaweza kuipata burudani ile ambayo huwa tunaipata.
burudani kabisa, na kila mtu ajiandae kwa sababu ni uwanja ambao ukiacha uwanja wa Uhuru, uwanja ambao umewahi kuhost mechi kubwa Tanzania ni uwanja wa CCM Kirumba.
Kirumba.
Simba na Yanga zimepigwa pale, na vile vile uwanja mwingine ni uwanja wa Nyamagana.
Okay.
Ni viwanja ambavyo tayari vimehost mashindano na timu kubwa, mechi kubwa zimepigwa pale. Simba na Yanga wamewahi kucheza pale. Lakini pia kama unakumbuka hata timu ya taifa imewahi kucheza pale. Tulipocheza na Senegal tulicheza pale miaka hiyo ya nyuma, kama unakumbuka bao la Niza Alfan pale. Lakini ule uwanja pia umewahi kuhosti mashindano ya Afrika ya Yanga na Pyramids walicheza pale kama unakumbuka pia. Kwa mimi nadhani ni uwanja ambao wakati fulani unahitaji tu marekebisho, usimamiwe, marekebisho yafanyike vizuri, mechi ikapigwe pale.